Na balozi wa Israeli nchini Kenya Gideon Behar amewataka Wakenya waache kutegemea mvua katika shughuli za kilimo. Badala yake amewasihi kukumbatia umwagiliaji maji ambao amesema ni njia ya uhakika ya kukuza mazao katika kipindi hiki cha mabadiliko ya tabianchi. Balozi huyo ametoa kauli hiyo baada ya kutembelea mradi wa umwagiliaji unaoendeshwa kwa usaidizi wa mashirika ya Israeli eneo la Masongaleni, kaunti ya Makueni. Mradi huo unatumia nishati ya jua.
The most urgent need today in Kenya, also in Africa in general, in Israel, is to move into irrigated agriculture. The time of rain-fed agriculture is almost over because of climate change. And as the time will pass by, we will see how rain-fed rain is declining, the patterns of rain are shifting, and we need still to grow our food. We need to eat. And the best way to do it is via irrigation, drip irrigation with solar panels, with solar pumps. This is the way to do agriculture and to support the small farmers, the small holders. They make the backbone of farmers, of agriculture in Kenya, in Eastern Africa, and we must support them. And the idea is to create a model that will function. A drip irrigation based farming with solar power for the dry and semi-dry areas of Kenya. This is one of the main responses for the climate crisis today.